Kwenda kanisani. Leo nataka niende kanisani, niende niombe Mungu. Leo niende niombe Mungu na niombee hii nchi ya Kenya. Lakini kabla hiyo yote, nataka kwanza nichukue nikunywe hii chai yangu. Nikimaliza hii chai, ndio mimi niende nikutane na Mungu. Nataka Wakenya wote kila Sunday wajue kuenda kanisa na waombee hii nchi ya Kenya, waombee Kenya na watu waache kuiba pesa ya nchi. Mungu ndiye inasaidia na Mungu ndiye inaweza nipate hao wezi wenye wanaibanga pesa ya nchi. Mimi kama Rais William Ruto leo nimeamuka asubuhi nikasema nibebe Biblia yangu na niende kanisani, niende niombe Mungu. Nikishaomba Mungu niweke Kenya mbele. Uchumi ya nchi iko mahali pazuri kabisa. Nilipata kama iko mahali pabaya, na saa hii uchumi ya nchi iko mahali pazuri kabisa. Uchumi ya Kenya iko mahali pazuri sana. Mimi nimetenga bilioni kama 20. Nataka niende nitoe takataka zote zenye ziko Dandora. Hizo takataka zote mimi niende nizitoe. Na gavana zote hawa, gavana wote hawa, gavana zote nimewapea pesa bilioni 10 kila gavana nimewapea pesa, na nimepanga venye watatumia hizo pesa. Kama hao wanaiba pesa leo, Holy Spirit wataniambia kama magavana wanafanya development ama wanaiba pesa ya nchi. Eh? Hapo tuko pamoja? Eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mkujeni karibu hapa wa Kenya. Hapo tuko pamoja? Mimi leo nimeamua nikunywe hii chai yangu na niingie kanisani. Nataka kujua wale wenye wanaiba pesa kwa hii nchi. Mimi kama Rais William Samoei Ruto nimepanga kazi na nimetenga bilioni mingi sana. Nilikuwa nataka kuuza hii JKIA ndio Adani watengeneze JKIA ikuwe mzuri. Watu walileta siasa mingi sana, wakakataa ati mimi nisiuze hii JKIA for the next 30 years, ndio hii nchi yetu ikuwe na uchumi bora kabisa kuliko nchi zingine. Watu walileta siasa mingi wakakataa, mimi nikaacha kuuza JKIA. Sasa mimi nataka ni vaccinate ng'ombe zote zenye ziko kwa hii nchi. Naona bado madoctors na wanasiasa wenye wapumbavu wenye hawana akili wameanza kupingana na mimi, wanapingana na hii serikali yangu, eh? Wanapingana na hii serikali yangu. Na mimi kama Rais William Samoei Ruto nimepanga na nikatenga, eh? Nimepanga na nikafanya nini?
Katenga.
Nimepanga na nikatenga, eh? Mimi nimetenga pesa mingi sana, na mimi niko na mpangilio mingi yenye nataka nilete niboreshe naye maisha ya Wakenya, na nyinyi mnanipinga kila saa, eh? Nyinyi mnanipinga kila saa, mnanipinga kwa Facebook, mnanipinga kwa YouTube, mnanipinga kwa Twitter, mnanipinga kwa Telegram, mnanipinga kwa Instagram, mnanipinga kila mahali. Na mimi ndio rais mwenye Mungu alichagua. Mungu alinichagua mimi Rais William Samoei Ruto niwapange, na mimi nikuwe president wenu for the next 10 years, na kama Mungu atanipea maisha marefu ni change katiba nikuwe president miaka 14 na niendelee kusukuma hii nchi iende mbele, nisukume nchi ya Kenya iende mbele. Nchi ya Kenya iende wapi? Iende mbele. Wale wenye wanaiba pesa kwa hii nchi usiku na mchana, leo naenda mbele ya Mungu, naenda kuongea na Mungu, nielewane na Mungu, nijue venye nyinyi mnaibanga pesa kila siku, usiku na mchana, mnaiba mabilioni ya pesa. Nasikia hadi gavana so nini nani gavana huu Mr Dimples, huu gavana Nairobi, eh? Huyu gavana Nairobi, eh? Huyu gavana Nairobi yeye pia nasikia anaibaiba pesa hapa, hmm? Anaibaiba pesa hapa ovyo ovyo. Mr Dimple anaibaiba pesa hapa ovyo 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 ovyo, mabilioni za mapesa zinaenda kwa kaunti yake. Hebu acha leo niende kwa altar nijue anaibaga ngapi. Kesho atajikuta Kamiti.
Kesho atajikuta Kamiti. Kesho atajikuta wapi? Atajikuta Kamiti. Kesho Sakaja atajikuta Kamiti. Kesho atajikuta wapi? Kamiti. Mimi napanga, yeye anaharibu. Mimi natenga, yeye anaiba. Mimi natengeneza, yeye anaharibu. Mimi natengeneza na huku Gachagua anapinga. Mimi natengeneza na huku Gachagua anaharibu. Mimi natengeneza na huku anaenda anaharibu mlima. Mimi leo sitakubali hiyo maneno. Ndio nimebeba hii Biblia yangu. Hii Biblia nimebeba niingie naye kanisani leo, siku ya kanisa. Na tunavuka 2025 kama wezi wote wameenda Kamiti. Wezi wote kutoka Nyanza, kutoka Central, kutoka Northeastern, kutoka Mombasa, kila mahali wameenda Kamiti. Wengine wamepelekwa Shimo la Tewa. Hii Kenya nitasukuma mbele, wizi lazima itaisha hii Kenya. Mimi Ruto ndio nimesema, His Excellency the Right Honorable William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, I've said there will be no stealing of money in this country every day. There will be no abduction of people. Only those who are abusing me on social media, those who are saying that I should be killed and die, those who are putting me on the coffin as I died long time ago. Those people, I'm going to take them to committee, and they are going to face full force of the law. They are going to face full force of the law. They are destroying my name worldwide, and I'm the super president. I'm super president in this country. These people are destroying my name all over. They are destroying my name all over. Mimi ndio yule mzee wa kutenga, kupanga na kufanya. Mimi natenga na napanga na mimi nafanya na nyinyi mnaiba. Sasa naenda kukutana na nyinyi. Naenda kwa kanisa ndio niambiwe wezi ni akina nani wanaibanga pesa hapa. Wezi ni akina nani? Hamwezi fanya development, kazi yenu ni kuiba pesa. Rais anasanya pesa kwa nchi, natuma KRA wanaenda wanasanya pesa all over the country. Nyinyi kazi yenu ni kubeba pesa na magunia mkienda naye kwa nyumba zenu. Mnaenda mnakula na mabibi zenu na malaya zenu. Mnaenda mnakula naye pesa. Mimi nafanya kazi usiku na mchana, hata silali. Niko kwa ofisi nafanya kazi na nyinyi mnaiba mabilioni za pesa. Kama rais ndiye anakunywa strong tea, wewe huwezi kunywa strong tea, kazi yako ni kuiba pesa. Kazi yako ni kuiba pesa. Mnaiba pesa yenye William Ruto anasanya kutoka kwa KRA. KRA wanaenda wanasanya pesa. Nyinyi mnaiba pesa. Niko na nyinyi. Niko na nyinyi. Na nimekasirika. Wacha kwanza niende mbele ya Mungu. Wacha niende mbele ya Mungu. Haki walai naenda kuua wawezi wote hii Kenya, naenda kuua wezi wote. Walai naenda kuua wezi wote hii Kenya. Naenda kwanza na nini? Sakaja. Sakaja ameiba pesa mingi sana hapa Nairobi, Mr. Dimple. Mr. Dimple ameiba pesa mingi sana hii Nairobi. Ameiba pesa mingi sana. Naenda kuanza na yeye, nampeleka Kamiti. Nampeleka Kamiti. Wale wote wananipinga, wote wanaenda Kamiti. Na hii Kenya mimi nitasukuma mbele, mpende msipende, mimi nitasukuma hii Kenya mbele. Mimi kama William Samoei Ruto lazima nisukume hii Kenya mbele. Hata kama mnapenda ama mtaki, naenda kusukuma hii Kenya mbele. Na nikipenda naweza badilisha katiba na nikuwe president 30 years. Na hakuna mahali mtanipeleka. Ama namna gani watu wangu? Ama namna gani? Hii Kenya bado mimi nasukuma mbele 2027. Mimi bado nasukuma hii Kenya mbele 2027. Hapana cheza na mimi. Mimi napanga, nyinyi mnaharibu. Mimi napanga, nyinyi mnaharibu. Mimi naleta hii, nyinyi mnapinga hii. Hadi madoctors hawana akili. Nataka kuvaccinate mang'ombe, hao wanapingana mimi. Na wamesoma, wako na makili. Wamesoma, wako na madigrii kwa kichwa yao, lakini they are behaving like fools. These doctors are behaving like fools. They are behaving like fools, these doctors. Until even my tea has gone down. Strong tea has gone down. I don't have my strong tea right now. These doctors are behaving like fools. They don't want to vaccinate our ng'ombes. They don't want to vaccinate our cows. They just want those cows to die. And they are continue stealing money all over the country, all over the country. Everywhere they're stealing money. Everywhere they're stealing money. Who told them stealing is the way to go? Who told them? And I'm the president. I say there is no corruption in Kenya. And corruption must end with all means. Corruption will end. I'm going to arrest each and everyone who have stolen the coin of Kenya. Even if you have stolen 50 bob, I'm going to arrest you right now and I'm going to take you to Kamiti. You are going to be killed. Not even jail. You are going to be killed. Mambo ni matatu. You are going to be killed.
You are going to be killed. Hakuna mchezo hii Kenya. You are going to be killed. Hey, you are going to be killed. Hakuna mchezo. You are going to be killed. No joking in this country. No joking in this country. Don't play with Kenyans' money.